Yo, yo, gentlemen, ladies, my name is 4G Real OG, son of the SNJ, and this is Mbagala Media, na hichi ni kipindi chako pendwa kabisa, inaitwa The Big Time. Na kwenye The Big Time leo bana, nimecheza kimimi bana. It's a very big surprise in this media. Tupo na Asake wa Bongo. Wale wengi mko kufuatilia Asake wa Bongo huko social media, Instagram, kwenye baadhi ya video amekuwa kiwasha na vitu kama hivyo, lakini leo kadondoka kipande cha Mbagala Media kuja kupiga story na 4G Real OG son of the SNJ. E bana, nina habari mpya kabisa, habari ya ukweli kutoka kwa Naya Line Dagaa Fresh kutoka Mwanza. E bana, hawa watu wamekuletea dagaa hizi zikiwa very very special. Yaani wewe ni kununua dagaa na kitendo cha kusonga ugali ama chakula chako ambacho umeandaa na kuzitumia moja kwa moja na kachumbari kidogo na kandimu kidogo. Hawa watu wanapatikana Mikocheni B na wanafanya delivery pia, wana package tofauti tofauti. Ukipitia mtandao wa Instagram utawacheki kama Naya Line, pia katika mtandao wa TikTok Naya Line, na mawasiliano nitakuwekea hapo kama inavyoonekana kwenye screen yako, halafu utacheza kama sisi. Biloko BS Studio ndo watu pekee wanafanya kazi za production, nikimaanisha photoshoot, video production na kuandalia documentary zako kalikali. Karosh Pamba Collection ndo wanyama pekee wa kufanya upendeze na ung'ae katika namna yake. Wanakwambia ukikosea kodi ni dhambi, hawataki kuhusika na hiyo dhambi.
Kama kawa Bongo.
Unaenda kama nani hapo?
Ya, Asake wa Bongo, wa Bongo, wa Bongo, wa Bongo, wa Bongo, so Bongo tu mpaka mbele na sio mbele mpaka Bongo.
Anaitwa Asake wa Bongo. Kwa asiye kufahamu kwa haraka haraka, na leo anatazama Mbagala Media na vitu kama hivyo hapo, anataka mfahamu who is Asake wa Bongo, anajishughulisha na nini, kwa nini Asake wa Bongo, kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anaonekana social media na leo yuko pale, ni video king, ni music, ni musician, ni mtu wa movie, ni mtu wa namna gani Asake wa Bongo kwa ufupi?
Asake wa Bongo ni artist. Artist namaanisha msanii, msanii wa aina nyingi. Msanii nimekamilika, msanii naimba, nafanya mziki wangu, msanii nafanya matangazo, msanii nafanya movie, msanii nafanya video king, msanii.
Asake Bongo. Asake Bongo toka umeingia kwenye industry na kutumia jina la Asake, kwa asiye kufahamu kwa haraka haraka, before uitwe Asake kuna jina lingine labda ulikuwa unaitumia, lakini baada ya kutokea Asake ukalipumzisha hilo jina ukaenda na jina lingine na mpaka leo tunakufahamu kama Asake wa Bongo.
Ya kwanza sijajiita Asake, nimeitwa na mashabiki ya ikiwemo hao wanaosikiliza interview. Ya before ya hapo Asake nilikuwa naitwa Kaso Mnyama, au sio? Ya ila nao natumia Asake na Asake ndio hivyo, tumeondoka, tunashukuru Mungu.
Asake wa Bongo ni huyu Mnigeria mmoja tunamjua, si ndio?
Asake ni huyo huyo anayejulikana, ila mi wa Bongo.
Hakika.
Ya wa Bongo.
Kwa mfano ikatokea Asake akabadilisha muonekano, akawa ni mtu wa tofauti kabisa. For example, kuna kipindi fulani tuliona kama kapunguza zile nywele zake. Wewe kwa upande wako ilikufanya unakuwa mtu wa namna gani kwa kipindi hicho, kwa mtu ambao umekuwa ni motivated na huyo jamaa?
Yaani kwanza sio kwamba akibadili, yani muonekano kashabadili. Ya na amebadili kwa sababu yangu mie. Yani Bongo mimi ni Asake peke yangu. Ya na muonekano wangu mimi kama unavyouona ule ule. Kwa mimi wa Bongo, yeye wa Nigeria. Kwa akibadilika yeye akabadilika. Ila mimi wa Bongo niko hivi hivi.
Tutegemee kitu gani cha tofauti, labda mawasiliano kati ya wewe na Asake huyo wa Bongo, au collab fulani hivi kubwa linakuja hivi karibuni?
Nisiongee uongo. Nyuma hapa ilikuwepo connection au vipi? Ila connection imekufa. Kwa mimi nafanya vitu vyangu, mambo yanasonga na ugali unaingia tumboni. Ya tumuombe Mungu, Mungu azidi kufungua.
Toka uanze kutumia jina la Asake wa Bongo na mpaka sasa hivi kuna endorsement gani ambayo umepata, labda madili hapa na pale nini, watu kusainisha mikataba tofauti tofauti, makampuni nini, vitu kama hivyo, toka umeanza kutumia jina la Asake wa Bongo?
Ya nashukuru Mungu michongo kibao. Ila michongo so sometime mingine ya kuweka wazi, ila kuna vitu kibao au sio? Kama msanii na kuna mafanikio kama unavyoona, nashukuru Mungu sasa hivi kipato napata, madili kibao au sio? Na mipango fulani ya kimaisha inaendelea. Sema vitu vikiwa wazi soon tutaviweka wazi. Ila wabongo kama Asake, nashukuru Mungu mambo yanaendelea kama unavyoona wabongo.
Ya, na mji unahitaji vurugu, na vurugu ndo kama hizi, au sio? Mungu, mashabiki watu support, mambo yaendelee, au vipi? Ya.
Asake wa Bongo, hapa katikati tulipata tetesi za chini ya maji kwamba wewe ni so expensive, mtu akihitaji kufanya na wewe kazi, especially uonekane labda kwenye kichupa chake na vitu kama hivyo. Hizi habari ni za kweli kwamba wewe kupatikana kwako inatakiwa mtu umejipanga kimfuko?
Yaani hapo nyuma kwanza tunajua tena Asake. Nimefanya video fulani, nimefanya video kibao. Nimefanya na Diamond, nimefanya na Harmonize, nimefanya na wasanii kibao. Yaani msanii wote unayemjua Alikiba, Mario wote, au sio? Ila management yangu na uongozi wangu na mimi mwenyewe, au sio, na maamuzi yangu na wanangu, familia zangu zinazonizunguka, au sio, imefikia kikwamo, au sio, kwamba Asake wa Bongo kwa sasa hivi hafanyi tu kama zamani, yani kuna mpangilio fulani, au sio? Ya, bila milioni ufanyi na mimi video. Ya.
Baba, milioni labda.
Yani milioni ni milioni kwamba kwa video. Sasa inategemea director kwamba amekuweka seti gani, kama hata ya nusu saa ya dakika 2 milioni,
Asake wa Bongo ni mtu ambaye unafanya kazi kwa ukubwa sana, na hivi karibuni tumeona kuna kidude kipya unakuja nacho. Mimi sitaki niongee sana. Hiyo issue nataka uizungumze wewe kama wewe. Leo kwenye Mbagala Media ni kitu gani ambacho labda tumekuja kukipata kutoka kwako? Nimesikia za chini ya maji, lakini mimi bana sitaki niwe msemaji. Na wakati wewe mwenyewe unaweza ukasema kuhusu hiyo issue ambayo iko sasa hivi huko mtandaoni inasumbua, mara party mara nini. Nenda kuongea na mtazamaji anayekutazama kupitia Mbagala Media kwa sasa.
au sio? Ya, mji unahitaji fujo wa Bongo na mji unahitaji vurugu wa Bongo. Wewe so Bongo wanapenda nikicheka, wewe vurugu ni nyingi, au sio? Asake wa Bongo sio mtu wa kutulia, mtu wa vurugu. Matukio ni kibao. Ya, Ijumaa hii ambayo ya kesho kutwa tarehe 25 tutakuwepo Chamanzi pale Mikumi, au sio? Tuna jambo letu usiku wa Viola, au vipi? Tukimaliza hapo Vikindu Jumapili tarehe 27 Katembo Pub tuna jambo letu pale, au sio? Tukimaliza hapo kuna jambo letu Kisemvule, au sio? Kuna usiku wa uzinduzi, au vipi? Nikiwa na kina manager Bland, kina DJ Maniga, watu kama wote, au sio? Kutakuwa na wasanii kibao. Wewe wasanii kibao, kina Sajenti, kina Pateni, kina Senator Kilaka, au vipi? Kina Dogomalo, kina Muntadi, watu kibao, au vipi? Ya, kwa hivyo ratiba ziko kibao, mipango iko kibao. Tunazindua video ya Viola suni, au sio? Kwa sio watu wa kukaa. Kuna safari kibao za kwenda Zenji, kwenda kusini, kama hivyo unavyoona.
Kwa Viora ni kitu ambacho tayari ushaachia hadi video yake kutoka audio mpaka video. Viora Remix iko tayari sasa hivi.
No, yani ya Viola tumetoa audio ya singeli na tulitoa kama nyimbo tu fulani ambao kwamba tulipenda kitu ambacho alifanya Blaza Mbosso, au vipi? Ya, tunashukuru Mungu amepokea mashabiki na kitu kinasikilizwa. Kuna media fulani hatujafika, lakini kazi inasikilizwa. Tunashukuru Mungu, waendelee kutupa
Maua ni
moyo hivyo hivyo, mashabiki mtu support, au sio? Ila suni tunazindua video ya Viola.
kwa mtu asiyemjua Asake wa Bongo, labda mpaka anatoka huko alikotoka kuja kupambana hapa Dar es Salaam, kwa namna ya mapokeo yalivyokupokea huu mji kwa ufupi kidogo, na mpaka sasa hivi ulipofikia na watu waliokufanya mpaka unakuwa Asake, kidogo tu.
Ya, na, mwanangu nashukuru Mungu, ujue mimi ujue mpambanaji, au vipi? Au vipi? Mimi nimetoka mkoa Tabora ujue. Ya, nimeingia Ubungo enzi hizo, ubunge wa Ubungo pale stendi, nimelala na njaa Ubungo ujue wa Bongo. Au sio? Nimekuja na godoro tu wa Bongo. Nimeforce harakati za mziki, au vipi? Sema nashukuru Mungu mpaka sasa hivi, au sio? Asake kama Asake, au vipi? Mpaka watu wananijua Asake. Mziki au harakati yote inahitaji uvumilivu, au sio? Inahitaji usiwe na hasira, uwe na moyo, au vipi? Uwe mtu wa watu, au sio? Usimkatae mtu, au vipi? Kwa mimi wa Bongo ni mtu wa Bongo, mtu wa watu. Mi mbongo wote mwanangu, au vipi? Hata kama antukane mi mwanaye, au vipi? Sema nimepitia kwenye shida, ila mpaka sasa hivi nashukuru Mungu tuna uhai, kikubwa uzima, na naamini maisha yatakuwa mazuri zaidi, au vipi? Unajua maana sio Bongo mpaka mbele. One day soon tutaenda, tutapanda mapipa, tutaenda hadi Japani, Australia, Marekani, au sio?
Ushe kukataliwa na mtoto wa kike, I mean dem na vitu kama hivyo hapo, Kwa sababu ya changamoto za kifedha, labda akakukataa na vitu kama hivyo hapo, si ndio?
Yaani sijui nijibuje, au sio? Mimi ukataliwa labda utotoni kipindi cha nyuma, ila kwa sasa hivi mimi simu zenyewe nazikataa wabongo. Mademu kibao, na sio mademu, au sio? Sio mademu, yani watu ambao kwamba wana vitu vyao, ila mimi mwenyewe si mpambanaji naangalia, au sio? Yeah.
ASAKE wa Bongo, wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki na vitu kama hivyo hapo wanajihusisha sana na mishangazi. Wewe kwa upande wako imekaaje hiyo?
Yaani sijui nikwambieje. Ujue wabongo kama wabongo ASAKE wa Bongo au vipi, mimi sichagui au vipi. Ila naangalia kwamba huyu mtu ana maslahi vipi na mimi au vipi. Awe mshangazi awe mtoto wa 2000, sina baruza.
Kaa vibaya.
Tunabaruza.
Kwa wewe nje na muziki labda ni issue gani nyingine unafanya kwa mtu ambaye anahitaji kukusupport kabisa, bana mimi nje ya muziki labda kuna biashara gani fulani hivi nini tunafanya, tuna force na vitu kama hivyo hapo, watu mje kwa wingi, yes, vitu kama hivyo hapo.
Nje ya muziki na biashara kibao, au sio? Pia biashara yani kama biashara nielewa kama biashara. Pia hapo na brand yangu soon inakuja ya brand zangu za t-shirt, kofia, makacha manene, au sio? Hivyo biashara kibao.
Unaambia nini labda watu ambao wanafikiria labda ASAKE wa Bongo hawezi kufika sehemu yoyote, labda afanye kazi nyingine tofauti na muziki? Maana comment nadhani kama hizo unakutanaga nazo huko YouTube, TikTok na mitandao mingine ambayo unapost kazi zako.
Yaani kikubwa mimi nachoona mwanangu, mie kwanza mimi najikubali yani kwanza mwenyewe. Alafu mimi nawapenda sana watu wanao ambao yani hawanikubali. Kwa sababu mimi najua usiponikubali mimi ndo shabiki yako. Yani wewe ndo shabiki yangu namba moja. Kwa sababu kama unaanza kunitukana, mimi ndo naomba dua unitukane zaidi, kwa sababu mimi nikitoa hata kazi yangu ukichafua komenti pale ya matusi mimi ndo nafurahi.
Mimi ASAKE wa Bongo nataka unitajie top 3 ya wasanii unaokubali katika muziki wa Singeli, wanafanya makubwa na mabaraa na vitu kama hivyo hapo. Top 3 wasanii ambao ni wakali ila watatu katika muziki wa Singeli ambao kwako ni it's a very favorite artist.
Ya, nimeulizwa mimi jamani. Wasanii wote ni wakali.
Au sio?
Sema sasa wasanii wa Singeli bwana, ukitaja wanaanza kununa. Wote wanangu au sio? Wote tunafanya kazi.
Alafu wote wakali.
So wote lazima niwataje. Nataja watatu. Yaani wote ni wakali ila nataja watatu, au sio? Ya. Wa kwanza bwana mimi namkubali bwana Elisha bwana.
G.
Namkubali sana mdogo wangu Elisha yule. Wa pili bwana pale wanaofanya vizuri ujue wanangu Pateni, au sio? Kwa mimi nataja kitu ambacho nakiona kwamba yani kwamba kitu nakiona kabisa kiko kwenye njia au vipi?
Boni wa taifa huyo.
Ya watatu bwana mimi namkubali Jeusi, kwa sababu siwezi nikataja wote tu walaza, au sio? Ya 32 namkubali mwanangu sana. Ya na wengine wakali wanangu, ila nimeambiwa nitaje watatu, wote wanangu, au sio? Wote wakali, ila nimetaja watatu.
ASAKE wa Bongo kwenye Aviora umeua sana. Ningependa kwenye verse on case, ladies and gentlemen, tuweze kupata kionjo kidogo kwenye Aviora ili mtu anaenda kusubscribe pale YouTube na nini nini ajue ni namna gani Viora ambayo umeiandaa kwa ukubwa na unamkaribisha kuitizama pale YouTube.
Jamani ya Viola,
Jamani ya Viora
wewe jamani ya Viola, oh, amependwa na mama, amependwa na mama, ana nyota kali sana, ana nyota.
live on Mbagala, twende twende
Bonge la dada, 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 bonge la dada, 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 dada.
dada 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 ongera dada.
Sio uongo ni ukweli, siwafichi nyie famili, paka mama kamkubali, ndio wangu wa maishani. Wengi niliokuwa nao walinifanya chumio, wengi nimeshindana nao waliangalia salio, tena nataka nimvike pete, kwa Mungu nimwalalishe mke huyo, tupate vitoto dume jike, nijipigie mipasi tu, kitandani ni magoli tu.
Najipigia mipasi tu, ona chumbani pointi 3 tu, ona bonge la tata dada dada dada, bonge la tata dada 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 Aviola hey.
Gentlemen, ladies, nadhani umeusikia mkwaju wa Viora Remix tena katika madhiri ya Singeli kutoka kwa Asake wa Bongo akipita nao kwenye Verse on Case on Mbagala Media, the big time. Asake Bongo, kabla kabisa hujamaliza, kuna mtu anataka akusupport ila ajui unapatikana vipi kwenye mitandao yako ya kijamii na vitu kama hivyo, tukianzia YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, unaenda kama nani hapo sasa?
Yes. Ebana, shabiki narudia tena, bila nyinyi hakuna sisi, au vipi? Naitwa Asake wa Bongo. Ya, nenda YouTube pale, subscribe account yangu, like, comment, share. Nahitaji changamoto, comment muhimu wa Bongo. Ya, ukienda TikTok Asake wa Bongo, Instagram Asake wa Bongo, Facebook, Snapchat, Twitter Asake wa Bongo. Ya, vile vile napatikana mitandao yoyote ya kijamii, Audiomack, Boomplay, Caesar, Apple Music, mitandao kibao, au sio? Asake wa Bongo. Ya, twendeni mkasikilize mdundo sijui wapi kote. Ya, pia Mbagala Media, oya msubscribe account, au sio? Oya Mbagala Media mcomment, au sio? Hawa ndo wanaotusupport wanangu. Ya, tunawapenda sana. Wabongo, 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 so bongo paka mbele na so mbele.
Paka nje. Paka bongo.
Oya, mji unahitaji vurugu na vurugu ziko Mbagala Media. Wabongo, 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 wabongo.
Yo yo. Chichi.
Wanapenda nikicheka.
Aha. Yo, alikuwa ni Wasake wa Bongo kwenye The Big Time ya Mbagala Media. Ebana, imeenda fit sana. Nadhani mwamba mzidi kumsupport pale YouTube, Audiomack, TikTok na all digital platform ili muziki wake uweze kufika mbali. Sasa hivi kama alivyotuhalalisha kabisa kwamba kichupa kinakuja very soon, so kaeni mkao wa kula. Ina maana tarehe 25 baada ya party yetu pale Mikumi tunaendelea na mambo mengine. Tuko na Bilokobie Studio, watu ambao wanadili na huduma nzima za production na vitu kama hivyo, nikimaanisha photoshoot, video production, documentary na vitu vyote ambavyo vinahusiana na kuchukua good memory. Sisi ndo sisi tunazingatia kwamba we make your choice ili uweze kupata kitu kizuri kutoka Bilokobie Studio. Hawa wengine pia ni Naya Line Dagaa Fresh, wanakuzia dagaa kutoka Mwanza ambao wako tayari kwa kuliwa kabisa. Yaani wewe ni kitendo cha kusonga ugali, kachumbari kadogo na ndimu kwa wingi ili uweze kula dagaa walioandaliwa katika mazingira ya usafi kutoka kwa Naya Line Fresh, dagaa kutoka Mwanza. Yo, for G Real OG, son of the Sanjay. Don't forget subscribe our YouTube channel kama Mbagala Media. Pull up. Yo.